BMG PamojaDaima.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Mary Tesha amepiga marufuku tabia ya baadhi ya wazazi na walezi kuwaajiri watoto wadogo kufanya kazi za nyumbani na kuwanyima haki zao za msingi ikiwemo elimu. Mheshimiwa Tesha ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye mahafali ya kwanza ya wafanyakazi wa nyumbani jijini Mwanza waliohitimu mafunzo ya saluni chini ya shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa.
Mimi naonaga picha zinatembea kwenye mitandao, kaletwa mtoto kijijini, anaambiwa apike, kapewa ndizi, kapewa nazi na viungo mbalimbali, hoho, sijui nini. Alichofanya yule mtoto si ajui, akachukua zile ndizi hajamenya, kaweka kwenye sufuria na nazi kaweka hivyo hivyo na mahoho hivyo hivyo, anapika. Sasa mama mtu alivyokuja anaanza kumlaumu yule mtoto wakati hakumfundisha. Hivi kwenu ndo mnafanyaga hivi? Kwani yeye alikuja na kuambia alishajifunza kwao? Ndio, inabidi unapomleta, hata kama ni msichana mkubwa, lazima umuelekeze. Nyumba zina tofauti. Nyumbani kwao wanapika hivi, wewe unapika hivi. Sasa wewe unamwambia pika tu, anapika kama kwao, alafu unakaa unamlaumu. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwe mabalozi wa wale wazazi ambao wana tabia ya kuajiri watoto. Mimi nasema hao mkiwapata nileteeni ili niwashtaki kabisa. Mnawanyima watoto fursa. Na ndio maana unakuta mtoto ameajiriwa ni mfanyakazi, lakini mama akitoka yeye anaenda kucheza na watoto wa mwenye nyumba. Si yeye bado ni mtoto, anahitaji kucheza. Alafu ukija wewe unaanza kumsema, unampiga. Ni haki yake kucheza kwa sababu bado ni mtoto. Kwa hiyo tusiwaajiri watoto tafadhali.
Aidha, Mheshimiwa Tesha amewahimiza wazazi na walezi kuishi vizuri na wafanyakazi wao nyumbani kwa kuwapa elimu na mafunzo mbalimbali, huku pia wakiwa wanafanya kazi badala ya kuwa ndoto zao kisa tu ni wafanyakazi wa nyumbani.
Maeneo mengine kama ushonaji, tuangalie maeneo mengine, hata kusoma tu, unaweza kumsomesha. Mimi niliwahi kumsomesha msichana wangu wa ndani sekondari. Yes, unajua ukimsaidia akisoma anapanua akili, na ukikuta mtoto anajitambua vizuri anaweza akaenda mpaka chuo kikuu. Yes, yani akapata ndoto ambayo hakuwahi kuifikiria, akaajiriwa na yeye akawa mtu fulani kwenye serikali au kwenye taasisi fulani. Sio kwamba kwa sababu yeye amekuwa msichana wa ndani ndio ndoto yake iharibike moja kwa moja. Kwa hiyo kina mama nawapongeza na kushukuru sana mwalimu kwa watoto hawa, hukuwanyanyapaa, uliwaonyesha upendo wa pekee, na ndio maana wamejifunza wakaelewa na wakahitimu.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto anatambulika kuwa na umri chini ya miaka 18, na kwa mujibu wa sheria, mtoto mwenye umri kuanzia miaka 14 anaruhusiwa kuajiriwa kazi zenye staha, ambapo hatua hii inaleta mkanganyiko na baadhi ya watu kuitumia fursa hii vibaya kuwatumikisha watoto. Jumla ya wafanyakazi 17 wa nyumbani kwa ufadhili wa shirika la Wote Sawa wamehitimu mafunzo ya saluni na kukabidhiwa vyeti, ambapo shirika hili chini ya mkurugenzi wake Angel Benedict linashirikiana na taasisi ya Novo Foundation kutekeleza mradi wa uwezeshaji shirikishi kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani.
Kwa jina naitwa Msorori Bita, mfanyakazi wa nyumbani. Yaani haya mafunzo tukipata wafadhili tunaweza kufungua saluni na kuendelea kufanya kazi. Nawaambia wafanyakazi wengine wachangamkie fursa, waweze kufika hapa Wote Sawa, wawape mafunzo, wajue haki zao na wajibu.
Kwa majina naitwa Yasinta Levocatus Charles. Leo nimefurahi sana kuhitimu mafunzo yangu ya saluni. Kitu ambacho nilikuwa tunaomba tuweze kusaidiwa kupangishiwa chumba, kununuliwa vifaa kama dryer, flat iron, stima mashine, stove stone pamoja na bidhaa mbalimbali zitakazotuwezesha, mfano madawa ya kuweka kichwani, mafuta ya kutumia, shampoo, conditioner ambavyo vitatuwezesha katika mafunzo yetu haya tuliyoyapata, ili asije kuishia bure, yawe na manufaa. Pia ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Wote Sawa, kwani ndio limenifanya mpaka mimi leo Yasinta kuwa hivi nilivyo. Sikutarajia kama Yasinta ningeweza kusoma, kupata nafasi ya kusoma mafunzo ya saluni na mimi kujiinua kutoka kwenye hali ya ufanyakazi na kuinuka kuwa mbunifu, mrembo, mtu yani cosmetologist kwa ujumla. Ninasema asante sana.
Mungu awabariki. Mafunzo haya yatatusaidia sana, kwani yatatusaidia tutoke kwenye hali ya utegemezi tuende kwenye hali ya kujikwamua wenyewe, kwani tukimsuka mtu nywele hata za 15,000 tayari tumeshajikwamua wenyewe. Ni tofauti na ambapo tulivyokuwa tunaishi kwa kutegemea kwamba tutapewa hela mwisho wa mwezi, lakini sasa hivi tunaweza kupata hela muda wowote ule. Mteja anaweza kuja nisuke nywele, ukamsuka na ukapata hela. Kwa hiyo mafunzo haya yametutoa kwenye hali ya utegemezi.
Kwa kweli, kwa jina naitwa Doriana Melkiadi, ni mfanyakazi wa nyumbani ambaye nimehitimu kwa siku ya leo. Kuhitimu kwangu huku ni kwanza ina furaha kubwa sana kwa kuweza kuvumilia kusoma miezi 6. Wenzetu wameshindwa, lakini mimi nimeweza kuvumilia mpaka nimehitimu. Kwa kweli kwanza na furaha kubwa sana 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 sana. Na vile vile niko hapa kwa kushukuru shirika la Wote Sawa. Shirika la Wote Sawa limenilipia hela ambayo mimi kama mimi wazazi wangu wasingeweza kuilipa ama mimi kama mimi nisingeiweza kuilipa. Lakini shirika la Wote Sawa limejitolea kunilipia hayo mafunzo ya miezi 6 mpaka nimesoma nimemaliza. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru Wote Sawa, na mimi mwenyewe najipa pongezi kwa kuvumilia miezi 6 mpaka nikamaliza masomo yangu, kwa leo nikaa nimehitimu.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Paulo, nimehitimu mafunzo haya ya saluni. Mimi kwa mafunzo haya yataninufaisha, nitajiingizia pesa yangu mimi kama mimi, na pia nitawafundisha watu wengine ili waelewe. Pia nitaenda kumfundisha hata dada yangu ili na yeye atamuingizia kipato cha kutoka hapa sehemu fulani kuelekea sehemu fulani.
Hafla ya mahafali haya imefanyika mwaka huu Machi 7 katika viunga vya ofisi za Wote Sawa zilizopo Capri Point jijini Mwanza. Hii ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani iliyokuwa na kauli mbiu isemayo kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Kutoka hapa Capri Point jijini Mwanza, mimi ni George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.